Akiwa ni mmoja wa wanachama wa displini kitengo. Huyu naye pia ni mama mlezi wa hii taasisi. Atajielezea mwenyewe yeye ni nani na nini wana malengo gani na taasisi hii. Habari za saizi mama?
Salama, habari ya nyumbani?
Salama tu, sijui wewe.
Si salama, karibuni.
Asante, shikamoo.
Marahaba.
Wapenzi watazamaji wa Displini TV wangependa kukufahamu vizuri.
Kwa majina naitwa Afisa Ali Rashidi, ni mama mlezi, mwanzilishi wa displini. Nao vijana wasio wengi, lakini baadhi yao hapa sasa hivi hawapo. Na vijana hapa tunasaidiana mambo mbalimbali kwenye misiba, kwenye mashughuli na mtu anapopata tatizo lolote.
Kwa maana hiyo wewe ni mama kama mama, unawezaje kuishi na vijana wako ambao 80% ama 90% wengi umewazidi ni umri? Unawezaje kuishi nao vijana kama hawa?
Vijana naishi nao vizuri tu, kwa sababu kitapotokea tatizo nitamuita mmoja baada ya mwingine, nitamuelekeza. Sio kwamba labda nitawafuata kwenye kikundi chao niwaambie labda wao wamefanya hivi, wamefanya hapa hapa ndani kwangu nitawaita mshauri wao au mrekebishaji wao, ama nitawarekebisha nikitabia, bwana ulivyofanya hivi sio vizuri, fanya hivi, fanya hivi.
Tunasikia maneno kwamba kwa watu wengine baadhi huwa wanasema kwamba hii hapa ni watu wanafugwa sana, wezi, sijui wanatokea matapeli, si vipi. Ni kweli haya yanayosemwa?
Si kweli, baadhi ya kempu zingine labda, lakini kwa kempu hii ninayo muda mrefu mrefu mno, hawana tabia hizo, wala ni kama angekuwa na tabia hizo mimi mwenyewe hapa mmoja wapo nisingewakaribisha hapa nyumbani kwangu.
Asante sana mama, shukrani. Na hivi kuna tukio event yao nasikia mmeanzisha na wewe mwenyewe tupo ni mshirika. Je, ni kweli kuna event inafanyika mwezi huu wa 12?
Tukijaliwa inshallah mwezi wa 12 tutakuwa na hiyo event.
Mmejipangaje pangaje na kuhusu event hiyo?
Tumejipanga vizuri tu, kadiri Mwenyezi Mungu atakapotujalia basi tutakuwa pamoja, tutakuwa katika ushirikiano na kila kitakachohitajika basi tutarekebisha.
Na mpenzi mtazamaji wa Displini TV, kama ulivyoweza kumsikia mama huyu, mama yetu mlezi, miongoni mwa mimi pia amenilea sana, nimeishi kwake kwa miaka mingi. Na basi ningependa kutoa shukrani zangu kwa wewe mtazamaji wa Displini TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Displini TV, bila kutufollow Instagram na Facebook tufate. Asante.